Mtazamaji wa Original East Media, karibu katika chaneli yetu, sehemu ambayo unapata habari pamoja na matukio yanayotrendi ndani pamoja na nje ya nchi. Kitu cha kufanya ni kusubscribe kama bado hujasubscribe chaneli hii ili uweze kupata habari pamoja na matukio. Hii ni kuhusiana na habari ya kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe kupata ajali, ambapo siku ya jana tarehe 6 mwezi Oktoba, Zitto Kabwe ambaye ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo alipata ajali ya gari wakati akiwa njiani kuelekea kwenye mkutano wa kampeni kwenye jimbo la Kigoma Kusini akitokea kata ya Kalya Lukoma mkoani Kigoma. Katika ajali hiyo Zitto alikuwa na watu watatu katika gari yake ambao wote walijeruhiwa na kukimbizwa katika kituo cha afya cha Kalya wilayani Uvinza mkoani Kigoma, ambao watu hao ni mgombea wa jimbo la Kigoma Kusini Said Rashid Bakema, katibu wa jimbo la Kigoma Kusini Swahili Simon Matete pamoja na Boaz Chuma ambaye yeye ni mwanachama. Mapema leo Zitto pamoja na majeruhi wengine wamewasili jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi, ambapo baada ya ajali hiyo waliweza kukimbizwa katika kituo cha afya cha Kaila pia na hospitali ya Maweni kwa ajili ya matibabu, ambapo mapema hii leo Zitto pamoja na majeruhi wengine wamewasili jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Zitto amesema ilikuwa ni ajali mbaya, ila kwa neema za Mungu ametoka salama hii baada ya kupata ahueni. Nikinukuu kile alichokiandika katika ukurasa wake wa Twitter, amesema kwamba inaendelea vizuri, ilikuwa ajali mbaya sana, namshukuru Allah kwa kutuponya. Shukrani wahudumu wa kituo cha afya cha Kaila, licha ya changamoto, huduma ya kwanza imetusaidia. Shukrani madaktari na wahudumu wa hospitali ya Maweni Kigoma, mimi na mwenzangu mpaka sasa ni wazima, ameandika Zitto katika ukurasa wake wa Twitter. Baada ya Zitto kuandika ujumbe huo, wanasiasa mbalimbali wamempa pole, akiwemo Nape Nnauye aliyekuwa mbunge wa Mtama kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, January Makamba aliyekuwa mbunge wa Bumbuli na Ummy Mwalimu ambaye ni waziri wa afya. Katika ujumbe alioandika Nape ameandika pole sana kaka, Mungu akuponye. Ndio ameandika pale katika ukurasa wa Twitter wa Zitto. Na pia John Heche, mbunge wa Tarime Vijijini aliyemaliza muda wake, ameandika kuwa pole sana kaka, tunamshukuru Mungu kwa kukunusuru na mabaya yote, tunakutakia uponyaji wa haraka. Mapema hii leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mgombea urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, Rais Dr. John Pombe Magufuli, yeye amempa pole kiongozi huyo wa chama cha ACT Wazalendo Zitto mara baada ya kupata taarifa ya kupata kwa kiongozi huyo ajali. Na kwa mujibu wa Gerson Msigwa ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Rais Magufuli amempigia simu Zitto Kabwe na kumpa pole. Ameandika Msigwa kwenye ukurasa wake wa Twitter kuwa Rais Magufuli amempigia simu na kumpa pole Zitto Zuberi Kabwe aliyepata ajali ya gari jana mkoani Kigoma. Amemwombea heri ili apone haraka na pia amewashukuru madaktari na wauguzi wa kituo cha afya cha Kalya na hospitali ya Maweni kwa matibabu waliompa. Huo ni ujumbe ambao ameuandika Msigwa ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Na hii ndiyo taarifa ya kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe aliyepata ajali ya gari siku ya jana wakati akiwa njiani kuelekea kwenye mkutano wa kampeni kwenye jimbo la Kigoma Kusini akitokea kata ya Kalya Lukoma mkoani. Mtazamaji wa Original East Media, hiyo ndio taarifa ambayo tuliokuletea hii leo. Endelea kulike, comment, bila kusahau kushare na kusubscribe channel hii kwa ajili ya kupata habari na matukio yanaendelea ndani pamoja na nje ya nchi.